Nikiwa mmojawapo wa wasimamizi wa shule katika kata ya Kawe ambapo shule hii ipo, kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Nimekuwa nikitembelea shule, lakini kwa leo nimebahatika kuona maonyesho bora kabisa ya kitaaluma, lakini pia speech nzuri za watoto, wanafahamu lugha, inaonekana namna gani ambavyo wamefundishwa. Lakini vile vile pamoja na kwamba wamekutana, shule hii imeanza mwaka huu kwa madarasa yote, lakini kwa kweli wamekuwa na matokeo mazuri ya mtihani wa utamilifu darasa la 4. Vile vile nategemea kupata matokeo mazuri sana katika mtihani wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4. Kwa hakika shule za kata ya Kawe zimekuwa zikifanya vizuri, lakini kwa shule yetu hii ya Jerusalem Mbezi Beach niwapongeze sana mchungaji kiongozi pamoja na uongozi wa diocese kwa kuwa na maono haya. Nina uhakika itakuwa ni kati ya shule bora sana katika kata ya Kawe, katika manispaa ya Kinondoni, katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia sitashangaa kuwa shule bora kabisa katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo hii tupo hapa kuadhimisha mahafali ya kwanza kabisa katika historia ya uhai wa shule yetu ya Mbezi Beach Pre and Primary School, ambapo tunasherehekea mahafali ya kwanza kuhitimu kwa wanafunzi wetu 27 ambao wameandaliwa kuingia darasa la kwanza 2025. Na watoto hao wameandaliwa vizuri katika misingi ya neno la Mungu, na pia tuna mtaala maalum ambao tunawafundisha hawa watoto ambao unajulikana kama Christian Ethical Leadership. Ni mtaala ambao unawaandaa watoto katika misingi ya Kikristo ili wawe na maadili ya Kikristo, pia kuwa na hofu ya Mungu, ili kwamba watakapokuwa waweze kwenda kumtumikia Mungu katika maisha yao. Mazingira ya shule ni mazuri na kwamba watoto wetu wameandaliwa katika nyanja mbalimbali, sio darasani tu, pia hata katika kazi za mikono na pia katika uimbaji, na wapate kumtumikia Mungu kwa kupiga ala mbalimbali za muziki. Sisi kama shule pia tumepewa mikakati na mpango mkakati wa dayosisi ambao unalenga katika kuongeza ufaulu, kwamba tuwe na wanafunzi wengi, kwamba asilimia 75 ya wanafunzi waweze kupata daraja la A. Alafu na wengine wachache daraja la B wanafunzi wasiozidi asilimia 20, na wale wengine wachache wawe ambao watapata C wawe asilimia 5. Kwa hiyo sisi kama shule tuna mikakati kwamba moja, kuishi kwetu na kuwepo katika soko ni ufaulu mzuri, maadili mazuri, pia na kumwezesha mtoto kuwa na zile stadi mbalimbali za maisha ambazo zitamwezesha kuyamudu maisha ya kila siku, kwa sababu dunia ya leo inamhitaji mwanafunzi ambaye amekamilika kiakili, kiroho na kimwili. Kwa hiyo tunazingatia hayo yote ili kwamba tuweze kuwa shule bora inayotoa elimu bora kwa wanafunzi na watoto wetu hapa shuleni.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya haya mahafali. Ni ishara ya kutimiza maono ambayo tumekuwa nayo. Upekee wa shule yetu ya Jerusalem Mbezi Beach Pre and Primary School ni kwamba tunawaandaa watoto wawe viongozi bora katika jamii wenye maadili, na tunafanya hivyo kwa mtaala maalum wa Christian Ethical Leadership, watoto wakijifunza kumjua Mungu na kuwa mahiri katika masomo na sehemu yoyote ambayo atakwenda kutumika. Ninawaalika wazazi na walezi kuwaleta watoto wenu Jerusalem Mbezi Beach Pre and Primary School, na hakika ni maamuzi ambayo mtayafurahia kwa vizazi vinavyofuata kwa ajili ya ule msingi ambao utawekwa kwa watoto wenu. Mbarikiwe sana.
Tuna mpango mkakati ambao mpango mkakati wa dayosisi unakwenda mwaka 2023 mpaka 2027. Na katika masuala ya elimu vipaumbele vyetu ni vitatu vya kuboresha ufaulu, kupandisha ufaulu, kupandisha udahili wa wanafunzi na kuweza kuzalisha ziada. Na kwa kufanya hivyo tunahakikisha kwamba vile vitu vinavyosababisha huo ubora uweze kutokea, kupandisha ufaulu, kupandisha udahili na kutoa ziada, ni kuhakikisha kwamba vigezo vyote na masharti vinazingatiwa, ikiwepo kuwepo kwa mazingira mazuri ya kujifunza na kusomea, uwepo wa walimu mahiri, uwepo wa vifaa vyote vitakavyotakiwa katika kufundisha. Na kama mlivyoona kwenye kazi zao walizofanya pale, kila eneo ambalo wanahitaji kwa habari ya kuwezesha kusoma wanapata. Na hatujafika tunakokwenda, lakini tunajitahidi kwamba tuhakikishe kwamba kila kinachopatikana ambacho kinamweka mtoto aweze kuwa active au aweze kuwa jasiri, tunawajengea hayo mazingira. Na tuna kazi za ziada.
Kama unavyojua sasa hivi mfumo wetu wa elimu unasema kwamba wanafunzi wajifunze kwa umahiri na pia kuwe na vitu vya ziada, sio vile tu vya kufanya akae darasani, lakini hata akienda kwenye maisha ya uraiani aweze kujiajiri. Kwa maana hiyo basi wana masomo ya ziada kama ambavyo amekwisha kueleza mchungaji. Kuna swala la kujifunza mapishi, kujifunza muziki, kuna kujifunza kazi za mikono, umeona wanashona pale, kujifunza pia kilimo kwenye mambo ya bustani, kilimo cha kimjini ambacho wanalima kwenye viroba, lakini watu wanakula mboga za aina tofauti. Basi na tunawakabidhi mikononi mwa Mungu kama ambavyo mnaelewa kitu cha ziada kanisani kuna kupata masuala ya maadili na yale ya kiroho. Na tunaamini kwamba mtu akishakuwa vizuri kiroho, hata mambo mengine yote yatakaa vizuri. Wala serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitakuwa na kusema kwamba kuna watu wahalifu, kwa sababu huyo mtoto tutakuwa tumemtengeneza kuogopa uhalifu, kuogopa masuala ya rushwa, kutenda haki, kumjali kila mtu na kuwajibika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.